Honi hiyo ikiashiria kituo cha mwisho hapa ni Mbamba Bay unapopaona, na toka mwanzo hiyo jana mishare ya saa 7 ambapo tumekuwa katika safari hii iliyopewa baraka zote na Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile, ambapo walikuja kushuhudia tukio la kuanza kwa safari hii. Meli hii imeondoka bandari ya Kiwira jana mishare ya saa 7 na ushee hivi na kupita katika bandari ya Matema ikiwa ni bandari ya pili ama kituo cha pili. Leo hii hapa tulipo, mishare hii ni mishare ya saa 4 kuelekea 5 hivi tunatia nanga katika bandari ya Mbamba Bay. Captain Mkongwe Fire, heshima yako.
Asante baba.
Habari ya muda huu?
Namshukuru Mungu.
Sauti kidogo. Tumeanza safari jana mishare ya saa 7 kuelekea saa 8 hivi kwa kituo cha kwanza Kiwira, bila shaka kama sikosei, na leo hii hapa naona tunaingia kituo cha mwisho Mbamba Bay. Tuambie hali ya safari ilikuwaje kwanza?
Kama walivyokuwa nasi wakati wote, namshukuru Mungu, safari tumeenda vizuri kama tulivyokuwa tunafikiria. Haikuwa nzuri sana kibiashara, lakini since tunaanza ni swala la kumshukuru Mungu na tuangalie na muda unavyokwenda, lakini imewa-inspire watu, nafikiri tutafanikiwa.
Naam, hebu geuka kidogo hivi tuone picha halisi na mazingira ya meli na kwenda kupaki pale. Meli hizi zimekuwa zikiendeshwa na mamlaka ya bandari, na bila shaka hii leo ni safari ya kwanza kwa MSCL wafanyakazi au crew yake baadhi kusafiri na meli hii kupata uzoefu na kuanza kuona namna gani sasa wanaweza kuanza kuoperate meli hii moja kwa moja. Tuambie mnaonaje?
Well, ni fursa nzuri, fursa nzuri ukizingatia trendi za biashara zilivyokuwa zinakwenda nyakati zile, uwezo wa kufanya kazi kwa kameli kadogo ambacho kanachukua tani zisizozidi 50, huwezi ukatengeneza biashara hata kidogo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru kwamba tumepata meli kubwa ambaye hata ukipata mzigo leo tani 500 au tani 1000, sio swala la kukaa na kufikiria tutakaje, tutafanyaje, ni swala la kwenda kuchukua mara moja na kuweka. Na biashara inachanganya kila mara inapotakiwa itumike wakati huo.
Naam, ninaye hapa Captain Madete, si ndio?
Madete.
Habari ya kwako bwana?
Ni njema kabisa.
Hongera kwa kazi na hakika tumefika salama bila shaka, kwa sababu tayari meli imekwisha funga katika eneo ya kituo cha mwisho kati ya vituo vile 14 bila shaka.
Ndio, vituo 14, vituo 13 jumla.
Vituo 13.
Hiki ni cha 14.
Aha. Hebu tuanzie hapa kwanza, pengine meli imefunga pembeni kidogo. Pembeni kidogo naona kuwa kuna gati. Kama captain, kwa nini labda pengine kule meli haijapaki na imepaki huku?
Hii ni kwa ajili tu ya usalama wa chombo hiki kwa sababu kitakaa hapa kwa masaa zaidi ya 12. Kwa hiyo tunapokifunga hapa pembeni kinakuwa na usalama zaidi kutokana na zile vips zenyewe ambazo tunatumia kufungia kamba.
Nikushukuru sana. Pengine mtu anaweza kusema hivi, kweli kuna kazi isiyo na changamoto? Kuna changamoto yoyote ambayo pengine unakutana nayo au umekutana nayo katika ukanda huu katika kuendesha shughuli hizi?
Katika kuendesha shughuli hizi kwa kweli changamoto haziwezi kukosekana za hapa na pale.
Yeah.
Na mojawapo ya changamoto ni katika vituo vyetu hivi ambavyo meli yetu hii inapaki, kumekuwa na changamoto wakati wa usiku kwa sababu hakuna zile taa ambazo tunaziita ni leading lights ambazo zinasaidia kuona kituo kwa mbali. Zinatakiwa ziwepo taa, ingawaje sasa hivi tunawatumia hawa wasimamizi wa hivi vituo wanatumia tochi, lakini inakuwa ni changamoto.
Mtazamaji wa MSCL Meli TV, tuko Mbamba Bay hapa.
Ni moja kati ya maeneo ambayo ukitoka nje tu ya bandari hiyo ya Mbamba Bay, ambacho ndicho kituo chetu cha mwisho katika safari yetu ambayo tumeanza Oktoba 26 kwa baraka zote za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi, Mheshimiwa David Kihenzile, ambaye alikuja kutufungulia njia hii kwa MSCL kuanza kuoperate katika ukanda huu kwa meli hizi tatu ambazo zimetoka katika mamlaka ya bandari. Sasa mimi kazi yangu ni moja tu, nimekujuza kuanzia mwanzo wa habari hii tulivyokuwa tukitoka katika bandari ya Kiwira, na leo hii tarehe 27 tumefika mida ya takriban saa 5 hivi asubuhi, tayari tumetia nanga. Sasa mimi sina la ziada zaidi, ni kwamba nikuandalie sasa kipande kizima cha safari yetu kutoka kule tulikotoka Kiwira kwa takribani vituo 13, 15 hivi mpaka hapa tulipofika hii leo Mbamba Bay. Jina langu naitwa Edmond Rutajama. Shukrani za pekee kabisa kabisa kwa watu wa mamlaka ya bandari ambao tumeshirikiana nao vizuri kabisa katika masuala mazima ya kutuonyesha, kwa sababu meli hizi zimekuwa zikifanya kazi chini yao. Kwa hiyo kutuonyesha kila sehemu, hapa ni wapi, nini kinapaswa kufanyika, na bila shaka kuwa na kikao cha pamoja cha kuonyeshana na kuelezana huyu ni nani, atafanya nini na lini na kwa nini. Hapana shaka. Nashukuru sana, asante na kwa heri kwa sasa.